Hufanywa na wapangaji hata ndugu wa mtoto. Suluhisho ni kwa nini haya yasitiwe joto? Mzazi awe makini kwa kupelekewa moto.
Ni wanafunzi wa shule ya msingi Mnyuzi iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga wakifikisha ujumbe kwa wazazi na jamii kwa ujumla kuhusu matukio ya ukatili wa kijinsia wanayofanyiwa kwenye maadhimisho ya siku 16 za kupinga masuala hayo. Na hapa kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Korogwe Basila Mwanukuzi, katibu tawala wake Rahel Mhando akasema
Hawa watoto wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia wanafanyiwa na watu wa karibu wanaowafahamu. Haiwezekani mtu atoke mbali anakuja kwenye familia anabaka mtoto, analawiti. Hata kwa upande wa wenzetu wa kiume, watoto na wanaume, watu wazima, ukatili huo upo.
Mratibu wa mradi kutoka shirika la World Vision AP ya Korogwe Samuel Charles amesema moja ya changamoto iliyopo kwenye jamii ni wananchi kuficha matendo ya ukatili wa kijinsia yaliyopo kwenye maeneo yao, hivyo kuwataka kuwa wawazi.
Lakini jambo jingine baya ambalo linafanyika katika jamii yetu ni kitendo cha kuficha taarifa za unyanyasaji wa kijinsia. Ndugu mgeni rasmi, vitendo vingi vya unyanyasaji wa kijinsia kama ambavyo imesemwa hapa na wengine vinatokea katika ngazi ya kaya na katika jamii. Lakini katika uhalisia inaonekana kwamba katika jamii kuna woga wa watu kutaka kuripoti matukio yanapotokea.
Naye katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Korogwe Salmina Magogo amesema ukatili wa kijinsia upo kwa upande wa wanaume pia, hivyo jamii ishirikiane kupinga unyanyasaji hata kwa wanaume.
Na sisi kama jamii, mtoto wa mwenzio ni wako. Unamkuta baba mtu mzima anamsimamisha mtoto wa miaka 6, miaka 9, anaanza kumrubuni kwa pipi. Huyo ni mtoto wako au ni mjukuu? Ukifanyiwa wewe, hebu jihisi lile jambo unalomfanyia mtoto wa mwenzio, huyo awe wa kwako, maumivu hayo yatakuwaje?
Emilisi Ruben, askari kutoka dawati la kijinsia wilaya ya Korogwe, amewataka watoto na wananchi wote kutoa taarifa polisi endapo watafanyiwa vitendo vya ukatili na hakuna malipo yoyote.
Kwa hiyo mtu anapoona vitu kama hivyo, toa taarifa polisi, kwa sababu ulinzi wa mtoto ni wa kila mtu. Kwa hiyo tukio linapotoka lazima utoe taarifa, kwa sababu naona uchungu kama mzazi. Tukae chini wazazi, tulinde watoto, tuhakikishe kwamba mtoto anakwenda shule, una uhakika na usafiri anaokwenda nao, na unahakikisha mtoto wako ametoka shule amerudi salama.
Twapenda kuwakumbusha athari za ukatili, hii ulemavu navyo vifo, oh, roho mbaya na upweke.
Kutoka hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.